Sasa wanatarajia mapato ya ziada baada ya serikali ya kaunti ya Kisii kupendekeza ukuzaji wa aina mpya ya parachichi. Miche ya parachichi aina ya Hass Avocado imekuzwa katika kituo cha mafunzo ya kilimo Kisii na iko tayari kwa wakulima kuchukua.
Serikali ya kaunti ya Kisii imetoa wito kwa wakulima kujaribu kilimo kipya cha parachichi ambacho kulingana nayo kina uwezo wa kuzalisha mazao ya ziada na hii itasaidia katika mapato zaidi kwa wakulima. Miche ya aina hii mpya ya parachichi kwa jina Hass Avocado imekuzwa katika kituo cha mafunzo ya kilimo cha Kisii na wakulima wamehimizwa kuchukua miche hiyo kutoka kwa kituo hicho.
We are urging our farmers to come and collect this Hass avocado for planting in their farms. We project that if all our farmers within the county are going to come, we will have planted an acreage of 80 hectares of land. And this will enable our farmers to have money in their pocket so that they can carry out other economic activities.
Waziri wa kilimo katika kaunti ya Kisii Elijah Obwori ameweka wazi kuwa ekari 80 za ardhi zimetengwa kwa ajili ya kupanda miche hiyo.
Our intention and the intention of our governor is that our farmers will come forward and collect this tree. So we have every ward is going to, it has an allocation of 4,000 seedlings, and currently our officers who are in the field are getting names of the farmers who are interested in getting the Hass avocado tree.
Wakulima hata hivyo wanatarajiwa kununua miche hiyo kwa bei ya ruzuku ya shilingi 100 badala ya shilingi 250, huku wale kutoka nje ya kaunti wakitarajiwa kulipa shilingi 150.
This plant we are going to give it out at 100 shillings, and that is a subsidized price because normally is this Hass avocado goes at 250.
Waziri Obwori amewahakikishia wakulima kuwa kuna soko tayari la aina hii ya parachichi ndani na nje ya nchi na kwamba wakulima wamehakikishiwa mapato yataongezeka ili kuboresha ustawi wao wa kiuchumi. Caroline Kimwele, KUTV.